Jina naitwa Paul Matiko, ni mkazi wa Dodoma. Kwa ukweli upatikanaji wa umeme unasaidia katika upatikanaji wa huduma za afya na uboreshaji katika miundombinu. Mahospitalini kuna mashine zinazotumia umeme. Kwa hiyo umeme umesaidia zile mashine kufanya kazi kwa urahisi. Pia tunavonawa tunasaidia kuondoa magonjwa mbalimbali, tunaua vijidudu.
Naitwa Elizabeth Joseph Mganga, ni mkazi wa mtaa Kolimba Hombolo Bwawani A. Hizi umeme wa REA unasaidia sana kuhifadhi dawa za kinga za watoto wachanga pamoja na dawa za kinga za mama wajawazito. Pia inasaidia wakati wa kujifungua mama mjamzito kama operation na magonjwa mengine yanayohusu operation. Pongezi kwa kutukumbuka kutuletea mwanga wa REA.
Jina naitwa Mama Heliet, ni mama lishe katika kata ya Hombolo Dodoma. Kuna watu walikuwa wana uwezo wa kuweka umeme wa kawaida, katusaidia kiasi kikubwa sana, tunamshukuru. Nashukuru pia huduma ya maji kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu sana, kwa sasa maji yamekuwa ni mengi, matumizi yamekuwa yani, magonjwa pia yamepungua pungua kutokana na maji, maana watu walikuwa wanakunywa maji ya hapo kwenye bwawa, kwenye mitaro, lakini sasa hivi maji yapo, utakapopita yapo.
Naitwa Suzana, mkazi wa Mambajilo, Dodoma. Mtoto kama anaumwa, umeme unasaidia mwanga.
Mimi kwa majina naitwa Katekist Petro Manyono toka mtaa wa Kolimba. Umeme faida yetu ni kubwa sana kwa ajili ya huduma ya vituo vya afya na hasa katika sehemu ya visima vya maji, mashuleni wanapo baada ya kusambaza umeme vijijini, yani kwa wananchi. Kunawa maji kwa ajili ya kujikinga na magonjwa ya mlipuko, na pia ni kutokana na hali ya umeme kuchemsha maji.
Kwa majina naitwa Marco Herman Ntuza, ni bodaboda mkazi wa Hombolo, njia panda kwenda chuo. Kifupi sana, upatikanaji huduma umeme unarahisisha kwenye masuala ya huduma ya afya pamoja na kinga afya zetu kipindi ambacho tunakuwa tunapitia changamoto mbalimbali. Lakini pia upatikanaji huduma umeme unatusaidia kwenye masuala mazima ya kuhakikisha kwamba hizi huduma zinafika sehemu salama kwa wakati sahihi.
Kwa majina naitwa Neema Hosea Simle, natoka Dodoma, kijiji cha Hombolo Bwawani. Upatikanaji wa umeme huu wa REA ni muhimu sana. Tunashukuru kwa sababu unazalisha umeme ule ambao pia unasaidia kupata maji katika mahospitali huu tunapata maji kwa ajili ya kusafishia labda mazingira, tunanawa mikono kutumia maji hayo hayo.
Naitwa Joshua Daudi, ni mkazi wa Hombolo, Dodoma. Ningependa kuzungumzia kidogo faida ambazo tunazipata kutokana na umeme ambao tumepewa wa REA, ambao serikali imeona ni vema kutusaidia sisi wakazi ambao tunapatikana maeneo ya vijijini. Tunafaidika na faida nyingi kwa ajili ya kupata umeme huu. Mojawapo tunaona hospitalini wagonjwa sasa hivi kuna huduma zilikuwa hazitolewi kwa sababu nishati ya umeme ilikuwa haipatikani. Lakini kwa sasa hivi tunaona huduma nyingi zinatolewa kwa ajili ya upatikanaji wa umeme. Tunaona serikali inavyojitahidi kuboresha huduma ya umeme, kwa mfano kwenye masuala ya kukabiliana na magonjwa ya mlipuko kama kipindupindu, watu wanapata maji kutokana na upatikanaji wa umeme ambao yanasukumwa na umeme huo, na hivyo basi watu wakishapata hayo maji wakinawa, serikali inakuwa imefaulu kwenye mbinu zake za kutokomeza haya magonjwa.